Tafadhali bonyeza neno subscribe kwa mwendelezo wa picha hii. Mmoja kati ya wachekeshaji katika picha hii ya Wrong House ni pamoja na huyu mwamba. Unaona kama unamkumbuka vizuri mtoto huyo, lakini mwamba huyu anasogea anastaajabu. Inakuwaje? Mbona huyu mtoto tulimpoteza muda mrefu? Lakini kubwa zaidi kinachomshangaza na kinachonishangaza mimi ni kwamba je, amemsahau mtoto huyu kwamba ni mmoja kati ya watoto aliyewasababishia madhara na wao kuwepo hapa. So huyu bwana ni mchekeshaji sana. Tazama.
Mambo handsome.
Wewe. Alafu wewe si ni kale katoto ulikopotea huku ndani. Umefikaje fikaje hapa? Na umekaa nje peke yako, hujui kuna babu kishoka huko nje? Eh?
Hamna, mimi mbona tu nipo humu ndani.
Wewe. Wewe.
Unajua wewe ni handsome. Wewe ni handsome.
Masiala na utani ya huyu mwamba
Wewe.
yanafanya msisimko zaidi katika picha hii kwa sababu unaona anachokifanya
Kwa hiyo mimi ni handsome. Wewe.
baada ya kupewa sifa, sasa anaanza kusogea kwamba pengine wapige story mbili
Unakuwa nzuri.
We.
tatu.
Watoto siku hizi wamechachuka.
Mimi bado nina maswali, sijui wewe maswali unayo ama hauna.
Wewe.
Na hizo nywele zako zilivyo shombe shombe kama Mwarabu.
Wewe mtoto unanichanganya.
Ni kwamba amesahau mtoto huyu ni nani?
Kwa hiyo umenielewa? Twende sasa.
Aya, ngoja tuone wanakubaliana na mtoto huyu kwamba waingie ndani baada ya kufurahishwa, kusifiwa. Sasa kinachofuata hiki hapa. Hii ni picha inaitwa Wrong House. Baada ya muda mrefu na ukimya, sasa ni mfululizo. Aile anaenda tu, mtoto anapotea hapo nyuma. Sasa anashangaa kwamba imekuwaje mtoto?
Mtoto.
Mtoto si alikuwa hapa, ameenda wapi tena mtoto?
Mtoto. Nilijua tu ulikuwa ni mtego. Kai mama.
Basi anapiga kelele, anakimbia. Hii ni Wrong House sehemu ya 14, inayofuata ni 15. Baada ya moto kuwa umezimika kidogo, sasa moto umewaka rasmi. Usisahau kusubscribe.